Mmoja afariki dunia na wengine 11 walazwa baada ya kula chakula chenye sumu. Kampuni ya mafuta ya BP yashindwa kudhibiti uvujaji wa mafuta katika ghuba ya Mexico. Na katika michezo, Singida yatwaa ubingwa michuano ya kombe la taifa 2010 baada ya kuilaza Lindi 3-0. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu ni mimi Albert Nitwa nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa, na katika meza yetu ya michezo na burudani Maulid Kitenge. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Mtoto mmoja Juma Rashid mwenye umri wa miaka 11 amefariki dunia na wengine 11 kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete baada ya kula chakula kinachodhaniwa kuwa na sumu eneo la Mwinyi katika manispaa ya Tabora. Kutoka Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendela anaripoti.
Akizungumza na ITV kwa shida kutokana na maumivu alionayo, mama mwenye nyumba Bi Kalunde Mrisho miaka 38 mwenye familia ya watu 9 amesema kuwa aliandaa chakula kama kawaida akichanganya na kabechi, lakini baada ya kula chakula hicho mmoja alijisikia tumbo kuuma na kuanza kuharisha na kutapika wakati huo huo, na ndipo walipokimbizwa hospitalini kupata matibabu ambapo mtoto mmoja alifariki asubuhi hii ya leo.
Mimi niliosha kawaida tu, nitia kwenye maji, nikaiosha, nikaikamua, nikatia kwenye sufuria. Kufikia saa 8 usiku na watoto wangu wakaanza kuharisha, kutapika, na watoto wa shemeji zangu nakaaga nao, na wenyewe wakaanza kuharisha na kutapika hivyo hivyo kama mimi.
Aidha, akiongea na ITV mganga mkuu wa hospitali ya mkoa Tabora Kitete walipolazwa familia mbili, Bwana Resilie Muhina amewatahadharisha wananchi kujihadhari na upikaji wa kabichi kutokana na kwamba madawa yanayopulizwa na wakulima huko mashambani hadi ziingie sokoni dawa zinakuwa haijaisha bado, hivyo zinahitajika kufanyiwa usafi mkubwa.
Mara tu wanaponunua vyakula hasa kwenye maduka yetu yanayouza vyakula kama restaurant au kwa mamalishe, wahakikishe kwamba wanakula vyakula ambavyo ni fresh, havijakaa muda mrefu sana au havijaanza kuharibika, kwa sababu vyakula vya aina hiyo vina uwezekano mkubwa sana wa kuleta hii tunaita food poisoning.
Wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT imeonya kuwa haitasita kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa UWT wa mikoa na wilaya watakaobainika kujenga makundi, chuki au kuomba rushwa kutoka kwa wanachama wanaoonyesha nia ya kuomba kuteuliwa katika nafasi za udiwani na ubunge viti maalum. Kutoka Musoma, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Katibu mkuu wa UWT Taifa Bibi Amina Makilagi ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Bukima wilayani Musoma wakati akihutubia mkutano wa hadhara, ambapo amesema kuwa lazima viongozi wa UWT wawe waadilifu na kutanguliza mbele maslahi ya wanawake na taifa kwa ujumla badala ya kuwagawa kwa chuki na fitina, huku rushwa ikitumika kama kigezo cha kumpima kiongozi, jambo ambalo amesema kamwe halitavumiliwa ndani ya umoja huo.
Maana unajua kutafuta hata wabunge wa majimbo viti maalum ni huko UWT ndio tunaandaa orodha tunapeleka kwenye tume. Sio kuwatafuta nani huko huko UWT. Kwa hiyo na huko kuna vishawishi. Lakini kwa nguvu za Mungu, kwa sababu nilisha hapa sitapokea wala kutoa rushwa, nitaendelea kuwa mwadilifu. Maana rushwa kusema ukweli haijengi.
Hata hivyo, kiongozi huyo wa UWT ametumia mkutano huo kuwaeleza wananchi hao kuwa kushindwa kugawanywa kwa jimbo la uchaguzi la Musoma vijijini hakutokana na shinikizo la mtu ama chama, mbali ni vigezo vya kitaalamu vilivyotumiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwamba wanasiasa waache kutumia swala hilo kutaka kuwagawa wananchi kwa misingi ya ukabila. Nikiripoti kutoka Musoma, mimi ni George Marato wa ITV.
Idadi ya watumiaji wa simu za mkononi hapa nchini imeongezeka kutoka milioni 15 iliyokadiriwa mwanzoni mwa mwaka huu hadi milioni 18 hivi sasa, Huku watumiaji milioni 11 tu ndio wenye kutambulika kisheria baada ya kusajili namba zao. Tupate taarifa zaidi.
Imebaki mwezi mmoja tu kufungwa kwa zoezi la usajili wa nambari za simu za mkononi. Idadi ya wananchi wanaofika kwenye vituo vya kujiandikisha jijini Dar es Salaam imeonekana kuongezeka.
Ndio kama unavyoona foleni kubwa nini, watu wamepata changamoto kutokana na mazawadi yaliyotangazwa haya na muda ambao unaendelea kuisha yani. Saizi watu wanajitokeza kwa wingi yani. Tunashukuru.
Siku za nyuma yani tulikuwa tupati kabisa watu, tulikuwa tunakaa hapa tunasinzia, tunapiga miayo, hakuna watu, lakini sasa hivi watu wengi sana.
Akifafanua juu ya zoezi hilo, meneja wa mawasiliano wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Bwana Innocent Mungi amesema hakuna muda wa ziada utakaoongezwa na sheria itachukua mkondo wake baada ya muda uliopangwa ambao unamalizika Juni 31 kumalizika.
Kwa hiyo target sasa hivi ni katika milioni 11 tulizosajili, labda kwenye watu milioni 17 ambao laini za simu ambazo tunatarajia kuzisajili. Kwa hiyo tunaweza tukasema tuko kwenye asilimia karibu 60, 65, na umebaki mwezi mmoja kamili kuanzia kesho. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wananchi watatumia nafasi hii kuweza kujisajili.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Almas Nyangasa, ITV.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selina Kombani amewataka wakandarasi nchini kuzingatia maadili ya kazi hiyo ili kuleta heshima ya nchi hasa wakati huu wa soko la pamoja la Afrika Mashariki. Kutoka Mbeya, mwandishi wetu Festus Gagonamo anaripoti.
Mheshimiwa Kombani ametoa rai hiyo mkoani Mbeya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mashauriano wa makandarasi kwa mwaka 2010, ambapo katika hotuba yake iliyosomwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Aggrey Mwani amesema kuwa makandarasi wa Tanzania hawatakuwa na uwezo ni vigumu kupata kazi kwenye soko la pamoja.
Milioni 100 alafu unaanza kumlipa shilingi milioni 2, milioni 5, milioni 2, hazina impact, hazina impact. Wewe ulipopata kazi hii, tumesema na tunarudia, usiaward kazi kama hela yake haipo.
Awali msajili wa bodi Mhandisi Boniface Muheji na mwenyekiti wa bodi ya usajili Bwana Charles Kitwanga wamesema changamoto katika sekta ya ujenzi kwa sasa ni makandarasi kufanya kazi bora kwa muda uliopangwa na kwa gharama inayozingatia thamani ya kazi.
Makandarasi walio wengi wanashindwa kumaliza kazi kwa wakati na zinakuwepo sababu nyingi, lakini sababu kubwa kwa upande wa makandarasi mara nyingi inakuwa ni ukosefu wa mitambo, ukosefu wa wataalamu.
Katika biashara ya ukandarasi. Eneo la pili ni lile linalohusu uwezo na umahiri wa wakandarasi wetu wa ndani. Eneo la tatu ni lile linalohusu usalama kwa watendaji kazi katika sehemu ya kazi na umma kwa ujumla.
Kutoka mkoani Mbeya, Festus Kagonamo, ITV.